Taasisi zinazohusika na usafirishaji na upakuaji wa mizigo katika sekta ya uchukuzi zimetakiwa kuweka utaratibu mzuri wa kuzungumza vyema na wawekezaji na wafanyabiashara ili kurahisisha upatikanaji wa huduma nzuri zitakazowawezesha kukuza uchumi na kuongeza mapato. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, wakati akifungua mkutano wa 12 wa kupima utendaji wa sekta ya uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Amewaeleza wadau hao wa uchukuzi kuwa wanayo nafasi ya kuongeza kiwango cha ushushaji wa mizigo na watawapata wafanyabiashara wengi endapo watabadilika na kuimarisha mawasiliano.
Bakhresa yupo hapa leo. Nikamwambia wewe biashara zako umeanzia Dar es Salaam hapa, mbona mzigo unapitisha nakala? Akanieleza naye sababu yake kwa nini anapitisha nakala. Kwanza akasema kuna reli ya uhakika kutoka pale, unaona bwana, na akasema amejenga kule kiwanda chake na wao wakampelekea reli mpaka kwenye kiwanda. TRC mnaweza mkafanya hivi. Kwa hiyo bewa likitoka linaingia mpaka kiwandani kwake moja kwa moja. Changamoto hizo mjifunze ndugu zangu kwenye biashara. Biashara sio ugomvi. Mimi nakagua mpaka lugha. Kadogosa anaongea lugha gani anapokuwa na wafanyabiashara kwenye simu. Na hiyo simu natembea nayo masaa 24. Anakuwa mbabe, nasema utoto huu. Mfanyabiashara ni wa kumbembeleza. Kakoko anaongea nini?